Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze na mimi kutoa maoni yangu. Jambo la kwanza, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri alizofanya kwenye kipindi chake cha miaka 4. Kwa kweli mimi kama mwakilishi wa jimbo la Geita, mpaka sasa tunasubiri tu tarehe ya kupiga kura ili tuweze kumwekea kura zake. Hatuna matatizo na kura zake. Kwa kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie podium hii kusema na mimi nipo bado kwenye kiti hiki, nitaendelea kwa sababu nimefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana wewe kwa kipindi chote cha miaka 5. Umetuongoza vizuri sana. Najua umepokea mafomu 1 wengi, lakini mpaka leo naona wote wako sawa, wamekuelewa. Tunakushukuru sana kwa kutuongoza vizuri. Mungu akubariki sana. Na kwa kweli wana Mbeya hatutaki watuangushe. Na katika watu tunaokuombea wa kwanza uwe unaongoza kwa kura ni wewe Mheshimiwa Spika. Watu wa Mbeya wametuletea mtu sahihi. Najua kulikuwa na maigizo, lakini baada ya kuondoa maigizo, hii ndo faida ya kuchagua viongozi wenye busara. Asante sana Mheshimiwa Spika. Jambo la tatu, nampongeza sana, nimemwona mkuu wangu wa mkoa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Martin Shigela. Najua mimi pamoja na wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita tuna mlinzi mzuri sana kwenye majimbo yetu. Hatuna mashaka. Hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Na hii nimemwona na rafiki yangu Chongolo amecheka sana. Tunakukaribisha sana, karibu sana. Amecheka sana wakati mchangiaji akichangia hapa. Mheshimiwa Spika, naomba nimweleze ndugu yangu Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, kwenye majimbo yetu Mheshimiwa Spika, tuliwaahidi watu vituo vya afya. Ninakuomba sana Mheshimiwa, sio kwamba vitatukosesha kula, lakini kwa sababu tuliahidi na serikali yetu ni sikivu, tunaomba zile pesa kwa ajili ya kujenga vituo vya kimkakati. Tulifanya mikutano tukaahidi, wananchi wangu wa kata ya Rubanga wananiangalia hapa, niliwaambia tunajenga kituo. Sasa naomba ufanye namna yoyote ili tuweze kujenga kile kituo. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze kidogo kwa upole hapa. Najua katiba inaruhusu, sio dhambi, na Mheshimiwa Rais alitangaza juzi kwamba watumishi wote wanaotaka kuingia bungeni wamwandikie barua. Nimeona kamsururu kidogo ni karefu. Wengi wamemwandikia waziri wa TAMISEMI na mawaziri wengine. Hatuwaogopi, tunawakaribisha kuja bungeni. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kushauri. Hii nyumba ni nyumba kidogo ya watu, wanatakiwa tuwe wasafi, sio kichaka cha watu kujificha. Niombe Mheshimiwa,
Mheshimiwa Msukuma, naona kuna watu wanasema orodha hii umeiona wapi? Lakini waheshimiwa wabunge, wale ambao wanataka kujua nani kiongozi kwenye eneo lake anagombea, mtamuona Mheshimiwa Msukuma atawajulisha. Mheshimiwa Msukuma.
intelijensia inakuwa na baadhi ya watu, sio kwa wote. Nakushukuru Mheshimiwa. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mchengerwa, wale ambao wameandika kuja kwako kutaka kuingia kwenye hili game ya siasa, tunawakaribisha na ni swala la kikatiba. Lakini kabla hujawapa idhini ya kwenda kugombea, ni kuombe Mheshimiwa Waziri na kupitia bunge lako, hebu wapelekee special audit kwanza, wakiliwe kwanza, waje wakiwa wasafi. Yaani naona kama tunajikaanga wenyewe, tunatoa kulia tunaweka kushoto. Na mtu akishaingia humu ameshavaa kinga, hawezi kuitwa. Kabla mtu hajaachia kiti chake kuja kugombea ubunge, peleka special audit. Kichere nimemwona hapa, ili wakija kwako na ile barua kwamba huyu hana matatizo, ndo waje huku. Hawezi kukwapua huku tena wakaja kugombea ubunge, haiwezekani Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naomba sana hilo, vyombo vyote mlizingatie, na Mheshimiwa Waziri, kabla hujawaruhusu kuja kugombea wawe na barua zinatuonyesha hao watu ni wasafi. Na mimi Mheshimiwa Spika, bahati moja nzuri, mimi kwenye jimbo langu nikiletewa kiongozi kama mkurugenzi, Wa kwanza kwenda ofisini kwake huwa ni mimi. Namuuliza, nipe plani yako ya baadaye. Unataka kwenda kwenu kugombea ubunge au unataka ukurugenzi? Mimi bahati nzuri naletewa watu wanakaribia kustaafu, hakuna anayesumbua watu kwenye ubunge, kwa sababu najua mimi halmashauri kangu ni kachanga, ukianza kukakwapua tena kwenda kutunza za ubunge utanimaliza. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Spika, hili swala kwa manufaa ya wabunge wote, naomba hizi barua special audit zitembee ili tupate watu wasafi viongozi. Mheshimiwa Spika, lingine nitaka kutoa ushauri. Tuna TASAF. TASAF iko utumishi, lakini ukiangalia kazi za TASAF nyingi tunazifanya halmashauri. Nilikuwa nadhani Mheshimiwa Spika, ikiwapendeza TASAF irudi TAMISEMI ili tudili nao moja kwa moja. Kuna kitu Mheshimiwa Spika, wenzangu mnaotoka vijijini mnafahamu, familia maskini zilizokuwa zinapewa pesa na TASAF 30,000. Yaani yamekuja masharti, tunajiuliza hawa watu waliotengeneza haya masharti wao wanakaa dunia gani? Zile familia maskini wale wazee, ili apewe zile hela alivyokuwa anapewa mwanzo, lazima akalime barabara. Mbunge unafanya ziara, unakutana na bibi wa miaka 70, 65, amepewa hatua 10 za kupalilia. Utaendelea na ziara au inabidi umsaidie? Na unajiuliza, unajua tuko tofauti. Mtu aliyekulia bofro na siagi huwezi kulinganisha na mtu amekulia uji wa muhogo afu unalima mpaka saa 11. Haya mawazo yanafanyika kwa watu ambao hawafanyi research vizuri vijijini. Kule vijijini ukikuta mtu ameshakuwa mzee, kwanza amezaa watoto 16, halafu unaenda kumpimia hatua 10 ili umpe 30,000. Hii serikali ni tajiri sana mheshimiwa. Nilikuwa nadhani haya majukumu yarudi moja kwa moja kwa wakurugenzi ili tudili nao, na hawa waliotengeneza huu utaratibu sio sahihi kabisa. Familia maskini, mtu mzee aliyekimbiwa na watoto wake amewasomesha, mko mjini mmeniga tai, mama analima vibarua tena vya kulipwa 30,000. Hili nadhani pia tunahitaji kuliangalia. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri, umezungumza swala la mwendo kasi. Kwanza nashukuru kwa kuwa unachukua maeneo machache machache ya ushauri wetu sisi wazoefu. Mheshimiwa, bado tatizo sidhani kama tutalitibu. Kama serikali wewe ndo unanunua magari alafu unampa mtu kuendesha, kila mtu anatafuta faida. Kila mtu anatafuta faida. Mimi siwezi kufanya kazi ya bure. Lazima atachukua changu tuje tukutane kwenye makaratasi, kwenye matatizo. Nadhani mheshimiwa, kama tumeweza kujenga miundombinu ile, jukumu la uendeshaji tuwape sekta binafsi, yeye mwenyewe na kila kitu cha kwake. Na hii kazi si lazima tuwape wageni, si lazima. Wako watu wa Tanzania kabisa wanaoweza kufanya hizo kazi, kupeleka mabasi Mbagala. Kama mtu ana gari 100 anapeleka mpaka Rungwe, yani kwenda Mbagala tunahitaji kuleta watu wazungu kweli? Ninadhani research zenu, na hawa wanaokuja hawana uchungu na Watanzania, wao wanakuja kuchuma ili waende kwao. Kwa hiyo hizi kazi ambazo tunaweza kuzifanya sisi wenyewe, ninadhani kuna umuhimu wa kuwapa watu wazawa ili waweze kufanya hizo kazi. Mheshimiwa Spika, la mwisho, tunaenda uchaguzi, na ninashukuru kwanza chama changu kwa kale ka message kalikotoka jana, kalikotoka usiku ka kwamba tutachukua tarehe 28. Nashukuru sana chama changu, secretariat pamoja na waliotoa hayo maamuzi. Wabunge sasa tuconcentrate na bunge, tufanye kazi ya kibunge, tukutane hiyo tarehe 28. Na Mheshimiwa Spika, nataka kuambia kwa niaba ya sisi wabunge tunaotokana na Chama cha Mapinduzi, sisi sera yetu tunasonga mbele. Hawa wanaosema no reform, kwa mimi nashauri kama kuna namna yoyote hata ya kuwapitisha mlango wa nyuma, waruhusuni wasaini, tukutane nao. Hawana cha kutuambia. Kama walitafuta mlango wa kutokea kutokwenda kusaini, wapeni hata kwa ziada ili tukakutana nao majukwani. Mheshimiwa Spika, kwa kazi zilizofanywa na serikali ya Mama Samia, mimi sioni hoja. Hata ukizunguka huko mtaani unawaambia watu tuzuie uchaguzi, leta hoja. Mwanzoni kulikuwa na hoja escrow, EPA, watu wengi walitoka hata walioenda shule wasomi. Lakini leo tunaenda kuzuia uchaguzi kwa sababu ya madaraka? Hapana, wasitupe jezi, tunawasubiri. Wasitukimbie. Tarehe 28 likiachiwa tukutane kitaa, wote tunajua kuongea. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Eric James Shigongo, tutamalizia na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya Bunge. Shukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa mambo yote anayofanya kwa wananchi wa jimbo la Buchosa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe kwa namna unavyoongoza bunge letu, waziri wetu wa TAMISEMI, manaibu wake, makatibu wakuu, wataalamu wote wa TAMISEMI kwa namna wanavyofanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana mkuu wangu wa mkoa wa Mwanza ambaye yuko ndani ya ukumbi huu kwa namna anavyofanya kazi na mimi mwenyewe binafsi na ushirikiano anaonipa. Nishukuru sana mkuu wa wilaya yangu Senyi Ngaga ambaye tunafanya kazi vizuri. Shukuru sana baraza la madiwani, mwenyekiti wangu wa halmashauri. Lakini Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana mkurugenzi wangu wa halmashauri. Huko nyuma niliteseka sana Mheshimiwa Spika, lakini Mheshimiwa Rais akanisikia, akaniletea kakangu Mihayo. Tunafanya kazi vizuri na Buchosa imebadilika sana. Nakushukuru sana Mihayo. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu pia ziende kwa CEO wa TARURA. CEO wa TARURA, Mheshimiwa Spika, lazima niseme sentensi chache. Nimeshakutana na watu wengi sana katika maisha yangu, lakini huyu bwana ni mtu wa tofauti. Anapokea simu wakati wowote na anakupa kila msaada unaohitaji. Mungu akubariki sana Sefu, endelea kufanya kazi yako vizuri na Mungu ataendelea kukunyanyua. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumnukuu mshairi mmoja maarufu duniani anaitwa Dante. Aliishi mwaka 1265. Dante alisema maneno yafuatayo, na mimi nitanukuu maneno hayo. Alisema, the hottest places in hell are reserved for the ones who chose neutrality during the times of moral crisis. Manake ni kwamba sehemu ile yenye joto kabisa kule jehanamu imeandaliwa kwa wale watu walioamua kunyamaza wakati mambo yanaharibika. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa, siko tayari kwenda kwenye sehemu yenye joto kali kule jehanamu. Ndio maana sasa nitazungumza kile ambacho mimi naamini kwamba ni ukweli. Mheshimiwa Spika, wako watu wanapita wanazungumza maneno ya kwamba hakuna kilichofanyika hapa Tanzania na kwamba hakuna kilichotendeka tangu uhuru wa nchi yetu. Tunawasikia wanakwenda kwenye majukwaa yao mbalimbali wanazungumza maneno kama hayo ambayo mimi Mheshimiwa Spika naamini ni uongo, labda kwa mtoto wa mwaka 2000, lakini hata mtoto wa mwaka 2000 naye anajua kwamba huo ni uongo. Mheshimiwa Spika, nimezaliwa hapa hapa Tanzania, nimekulia hapa hapa Tanzania, nimesomea hapa hapa Tanzania, na mimi ni zao la familia maskini kabisa kwenye nchi hii. Nakumbuka kutembea kilomita 9 kwenda shule na kurudi kwa miguu nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo akitokea mtu leo akasema hakuna kilichofanyika, huo ni uongo wa mchana ambao Watanzania ni lazima ukatae. Mheshimiwa Spika, nitaka nitoe data chache tu kuthibitisha hicho nilichokiongea. Najua tutakubaliana na mimi. Mheshimiwa Spika, mwaka 61 tulipopata uhuru, infant mortality rate, yani watoto wanaofariki chini ya miaka 5, ilikuwa ni watoto 141 kati ya watoto 1000. Leo ninapozungumza ni watoto 43 tu peke yake wanafariki kati ya watoto 1000. Mheshimiwa Spika, maternal mortality rate mwaka 61 tulipopata uhuru wa nchi yetu walikuwa wanafariki wakina mama 453 wakati wa kujifungua kati ya kina mama 100,000. Leo ninapozungumza ni watoto wakina mama 104 peke yake ndio wanafariki. Na hii imepelekea rais wetu amepewa mpaka tuzo Goalkeepers na Bill and Melinda Gates Foundation. Mheshimiwa Spika, mtu yote akisema kwamba hakuna kilichofanyika, huo ni uongo. Mheshimiwa Spika, mwaka 61 life expectancy, umri wa Mtanzania kuishi ilikuwa ni miaka 43. Leo Watanzania tunaishi miaka 67. Haya mambo yametokea kwa sababu ya huduma bora za afya na elimu kwa watu wetu. Mtu yote akisema Tanzania haijapiga hatua, huyo ni muongo, anatakiwa kuzomewa. Mheshimiwa Spika, mwaka 61 tulikuwa na chuo kikuu kimoja Tanzania. Leo kwa taarifa ya TCU tuna vyuo vikuu 50 ndani ya nchi yetu. Mtu yote akisema kama hakuna kilichofanyika, huyo ni muongo, anatakiwa kulaniwa. Mwaka 61 tulipopata uhuru, umeme Tanzania tulikuwa na megawatt chini ya 100. Data nimesoma asubuhi ya leo, mwaka 67 tulikuwa na megawatt 27. Leo ninapozungumza tuna megawatt 3404. Mtu yote akisema hakuna kilichofanyika, huyo ni muongo, lazima alaniwe. Nchi yetu, Mheshimiwa Spika, sasa hivi nchi yetu katika Afrika ni nchi ya 8 kwa wingi wa umeme. Nani anapuuza Tanzania na maendeleo yanafanyika? Mambo mazuri yanafanyika, lazima Tanzania ipigiwe mfano kwa sababu ni taifa linaenda mbele kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, mtandao wa barabara mwaka 61 tulikuwa na kilomita 1200.
Leo unapozungumza tuna kilomita 13,000 tunaenda kilomita 14,000. Mtu yoyote akisema hakuna kilichofanyika, huyo ni mwongo, lazima alaaniwe. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa niseme John Maxwell alisema kwenye kitabu chake, anasema everything raises or falls on leadership. Haya yote yanayotokea nchi yetu hapo na washuri ndio yasema yote na mengine ambayo siyatamka, yametokea kwa sababu ya uongozi bora wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Sisi wote lazima tukubali ya kwamba ndani ya uongozi wake pamoja na awamu nyingine zote zilizopita, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, anahitaji kupigiwa makofi. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, nizungumzie jimbo langu. Katika jimbo la Buchosa, Mheshimiwa Spika, mimi peke yangu nimepokea bilioni 66.2 ndani ya miaka minne. Bilioni 66. Tumejenga mashule, tumejenga zahanati, tunajenga mitandao ya barabara, miradi ya maji, kila kona ukienda. Mheshimiwa Spika, anapozungumza hivi sasa, kutana mtu wa Buchosa leo muulize, Buchosa ya leo na ya zamani ikoje? Akwambia Buchosa ya leo ni bora kuliko ya zamani. Hakuna barabara ambayo wakati wa masika haipitiki. Ni kweli mvua inaezua barabara ikinyesha, lakini barabara TARURA wanafanya kazi kubwa na barabara zinaendelea kuboreshwa. Kwa msingi huu, Mheshimiwa Spika, naomba niseme bila kuficha, nitaendelea kumtetea rais wangu, nitaendelea kutetea nchi yangu mpaka mwisho wa uhai wangu. Mheshimiwa Spika, najua kuna watu wanaweza wasiamini ninachokisema, lakini Buchosa tumejenga shule 5 high school. Buchosa tumejenga zahanati 24. Buchosa tuna vituo vya afya 5. Buchosa tuna chuo cha ufundi kwa mara ya kwanza, tuna chuo cha ufundi. Hatujawahi kuwa na chuo cha ufundi katika tangu uhuru wa nchi yetu, lakini leo tuna chuo cha ufundi kinakaribia kukamilika. Sasa niseme nini? Nataka niwaambie wananchi wa Buchosa kwamba wamenituma bungeni, naendelea kuwawakilisha, na kama alivyozungumza kakaangu Deo Sanga. Deo Sanga amezungumza jambo moja kubwa sana, naomba nikunukuu: bado nipo, nitaendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, niseme jambo moja nikielekea kuhitimisha mazungumzo yangu mafupi. Nizungumze jambo moja na naomba waheshimiwa wabunge mnisikilize vizuri. Naweza nikakiri na wengi tutakiri, na mimi huwa napenda kuzungumza ukweli wakati wote. Wakati mwingine ukweli umeletea madhara, lakini naomba niseme ukweli ambao naamini kwamba ni ukweli. Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, inawezekana mimi na Watanzania wengine wengi, hasa kabila yangu hawa Wasukuma Sukuma hawa ambao hawajazoea kuongozwa na wanawake, inawezekana walikuwa na mashaka kwamba ataweza kwa sababu kwanza kafio za rais madarakani, ataweza kwa sababu kwanza uchumi wa dunia umeharibika, amekuta miradi mingi. Lakini Mheshimiwa Spika, yaliyotendeka na Dr. Samia Suluhu Hassan yamebadilisha kabisa mtazamo wangu mimi na Watanzania wengi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa hivi Watanzania wana imani kubwa sana na wanawake kuliko ilivyokuwa huko nyuma kwa kazi ambayo ameifanya. Watanzania wana imani kubwa sana na wanawake kwa kazi ambayo wewe Mheshimiwa Spika umeifanya. Wewe na Dr. Samia Suluhu Hassan mmeinua sana heshima ya wanawake katika taifa letu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, bila kudanganya na bila kupindisha maneno, nataka niseme wazi. Leo hii akiibuka mwanamke mwingine anataka urais, hakuna mtu atakuwa na mashaka. Hayo najua wanaume watasema, wanaume watasema mwanamke tena, mwanamke tena, kwani toka 61 mbele kwa wanaume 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 wanaume. Kwa kazi iliyofanyika, akitokea mwanamke mwingine anataka urais leo wa Tanzania tumpe bila mashaka, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo moja kubwa ambalo hakika.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shigongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa mbunge Shigongo kwamba sio urais tu. Saa hizi Watanzania hata kwenye majimbo na kata hawana shida na wanawake kwa kazi kubwa iliyofanyika.
Mheshimiwa Shigongo, kengele imegonga, lakini nakupa nafasi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo kutoka kwa shemeji yangu Kunti Majala. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa Watanzania hatukuwa na uzoefu wa kuongozwa na mwanamke.
Sekunde 30.
Kwa yaliyofanyika, wala wanawake msisite sasa hivi, gombeeni nafasi yoyote na tutawaunga mkono. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimalizie kwa kusema jambo moja tu la muhimu. Jambo moja ambalo mimi naamini.
Kengele ilishagonga Mheshimiwa.
Mshagonga. Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja ya wizara hii ya TAMISEMI, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti nami ni mjumbe katika kamati hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya nimeweza kusimama katika bajeti hii ya TAMISEMI ambayo ni bajeti ya mwisho katika bunge hili la 12. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ni kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa unayoifanya katika bunge letu. Lakini Mheshimiwa Spika, umekuwa mlezi wetu wakati wote. Katika miaka hii mitano ya misukosuko mikubwa, Mheshimiwa Spika, majina ya ajabu na matusi mengi, umesimama pamoja nasi pamoja na matusi yote na nini, lakini umeonyesha ukomavu wako, umeweza kusimama pamoja nasi wanawake wenzako na kusema kwamba hili litafanyika.